Tunafahamu Pamba ni timu nzuri, Pamba imo katika maandalizi mazuri, lakini pamoja na kuwa haijapata matokeo, lakini bado ni timu bora. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa namna ambayo tunavyojua sisi kujipanga kuja kuchukua alama tatu, lakini tunaelewa kuwa mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa ufundi zaidi na mbinu zaidi. Kwa hivyo mchezo huu utaleta hamasa hasa kwa timu yangu Mashujaa, kwa sababu naamini tunatoka kwenye matokeo mazuri, kwa nataka tupate mwendelezo mzuri, tuendelee kwenda mbele.
Maswali?
Sawa coach, ukifuatilia Mashujaa kwa karibu kutoka msimu uliomalizika mpaka sasa kuna mechi takriban sita, mnafanya vizuri kwa maana mmeshinda mechi tano, sare kwenye mechi moja kwenye mechi za kuanzia msimu uliopita. Mnakutana na timu yenye uchu wa kupata walau alama zao tatu za kwanza nyumbani. Kiufundi itakuwa ni mechi ngumu kiasi gani ukilinganisha mahitaji ya alama kwa wapinzani wenu na performance yenu?
Mechi kwa kweli mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu na nashukuru kuwa bado tuna matokeo mazuri kwa sababu hatujapoteza, lakini bado ligi ni ligi ndio kwanza mwanzo. Tumejiandaa vizuri. Tunafahamu kuwa Pamba ni timu nzuri, narejea tena kuzungumza. Lakini na sisi kama maeneo yetu tumeshaandaa vijana na vijana wako vizuri wa afya kabisa na wako makini kwa ajili ya mchezo huu kwa sababu wanafahamu mgumu wa ligi ulivyo. Kwa hivyo unapocheza mechi za mwanzo, mechi za mwanzo zinahitaji matokeo. Kwa hivyo hichi ndio kitu ambacho kilitufanya msimu uliopita vile tupate tabu. Sasa mwanzo tulipoteza, lakini baadaye tukakaa sawa, tukaweza kupata matokeo mazuri, tukaweza kuwa katika nafasi nzuri. Kwa msimu huu tuna malengo yetu kuwa lazima tuweze kufanya vizuri katika raundi ya kwanza. Kwa sisi kwa maeneo yetu kama benchi la ufundi na vijana wangu ambao tumeshaandaa vizuri, tuna imani mchezo wa kesho wataamua vizuri na watatupatia matokeo.
Watu wa Mashujaa wameonja ladha ya ushindi katika michezo kadhaa ambayo mmecheza nyuma. Mnakuja Mwanza ugenini, vipi hali ya hewa mmekwisha kuzoea tofauti na Kigoma? Na unawaambia nini watu wa Kigoma kwamba kesho matokeo yatakuwa upande wenu?
Kwanza tumefika hapa tunafahamu kwa hali ya hewa, jiografia ya Tanzania tunafahamu kila mkoa una hali yake ilivyo. Lakini sisi tumefika hapa tunaona hali ya hewa iko kawaida kidogo, pamoja na kuwa sometime inabadilika, lakini tumeshaanza kuizoea. Na imani mchezo wa kesho wachezaji wangu watakuwa katika hali nzuri, na nadhani hata madokta wetu wako pako karibu sana na wachezaji, nadhani wao ndio watatueleza nini tufanye katika kupambana na hali ya hewa. Kiujumla wana Kigoma wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Nadhani sasa hivi wako njiani na kuja nao kuungana na klabu yao. Kama unavyojua klabu yao wanatamani kupata matokeo kila mchezo. Kwa hiyo mchezo huu nao tuna imani kuwa waendelee kuja na tuone tunapambanaje ili tuweze kupata alama tatu.
Asante sana coach. Captain, tuambie mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho na wachezaji wenzako? Karibu.
Kwanza na jina lako.
Naitwa Masome Mashauri, team captain Mashujaa. Hali ya kambi iko vizuri. Namna tunavyozungumza na wachezaji, tunazungumza mambo ya kujenga, mambo chanya kulingana na mchezo wetu unaofuatia. Tunahitaji point tatu ili tuweze kufikia malengo yetu.
Swali.
Wachezaji wa Mashujaa, umuhimu wa mchezo huu mnauona ni mchezo wa umuhimu kiasi gani kwenu kuelekea kwa Pamba ambayo imetoka kupoteza katika mchezo uliopita?
Umuhimu wa mchezo wa kesho, umuhimu ni mkubwa sana. Sisi kila mchezo tunaenda kuufesi kwetu ni kama fainali. Tunahitaji pointi tatu kwa namna yoyote ile. Hatutaki tena kucheza kwenye pressure kubwa baadaye. Kwa hiyo pointi tatu ambazo tunazihitaji kwa siku ya kesho ni pointi ambazo zina umuhimu sana kwetu. Kwa hiyo uhitaji wetu wa mchezo wa kesho ni mkubwa sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.